So katika video ya leo nakusogezea fursa ambayo inaweza kumsaidia trader yoyote kupata mtaji ambao utamsupport katika safari yake ya trading. Na fursa hii inatolewa na broker ambaye anaitwa 8Cup na aina ya fursa ni Day Trader Challenge. Usihofu kwa sababu kuna watu wakishasikia neno challenge wanaogopa, wanafikiria masuala ya phase 1, phase 2. No, katika hii challenge hakuna phase yoyote, inamaanisha kwamba ukishafikia profit target ambayo utakayokuwa umepewa, basi unaweza ukatoa faida yako muda wote. Na kitu kingine kizuri zaidi kuhusu hii challenge ni kwamba haichukui muda mrefu. Ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua kwamba challenge yako ikawa ya lisali moja, masaa mawili, manne au masaa 8, ukafanikiwa na ukatoa faida ambayo utakayokuwa umetengeneza. So bila kupoteza muda, twende tukaangalie jinsi gani ambavyo mimi na wewe tunaweza tukajiunga katika hii fursa na tukapata mtaji. So, okay guys, ili na wewe uweze kufika katika ukurasa huu hapa wa challenge ni rahisi sana. Katika description ya hii video, nikimaanisha kwamba chini ya hii video hapo kuna link nimekuwekea. Kwa hiyo utakachokifanya utabonyeza hiyo linki na automatic utakwenda katika ukurasa huu hapa. Sasa nisikilize kwa makini kwa sababu nataka nikuelezee vipengele vinne muhimu ambavyo inabidi uvifahamu kabla hujaenda kuchukua hiyo challenge. Kipengele cha kwanza kimeandikwa lock in your time limit. Kipengele cha pili kimeandikwa choose your stake. Kipengele cha tatu kimeandikwa multiply your payout, na kipengele cha nne kimeandikwa meet the challenge target, na kipengele cha nne ni kipengele muhimu sana. Sasa tukianza na kipengele cha kwanza ambacho kinaandikwa lock in your time limit, kwamba huu ni muda ambao wewe utatumia kushiriki katika hiyo challenge. Unaweza ukachagua kwamba challenge yako wewe una uwezo wa kuifanya ndani ya lisali moja, nikimaanisha kwamba ndani ya lisali moja unaweza kufanya uchambuzi wa masoko, ukapata entry, ukaingia sokoni, ukafikisha vigezo ambavyo utakavyopewa katika hiyo challenge, na unaweza kutoa faida yako baada ya lisali moja, assume. Kwa hiyo unaweza ukachagua challenge yako idumu ndani ya lisali moja, unaweza ukachagua challenge yako idumu ndani ya masaa mawili, masaa manne, masaa nane. Utachagua kulingana na jinsi wewe uko vizuri kiasi gani kwenye kutafuta opportunity kwenye masoko, nikimaanisha kwamba kufanya uchambuzi na kupata trade. So let's say labda mtu amechagua masaa 8, kwa hiyo una click hapa katika 8 hour challenge, na challenge yako utakayoenda kuchukua itadumu ndani ya masaa 8, na ndio maana hii challenge inaitwa Day Trader Challenge. Ni challenge kwa ajili ya traders ambao wana trade kwa siku. So tukija katika kipengele cha pili ambacho kimeandikwa choose your stake, hapa kuna gharama ndogo ambayo unabidi ulipie ili uweze kupata access ya kuingia katika hiyo challenge kwenda kupata mtaji mkubwa, na gharama hii inaweza kuanzia $5 mpaka $500. Yes, unachagua, lakini kuna utofauti kwa sababu atakayelipa $500 na $500, yes, mwisho wa siku mwenye $500 ana uwezo wa kupata mtaji mwingi tofauti na atakayelipa $5. Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza kwa vitendo. Let's say umelipia $5, unakuja katika kipengele namba 3 ambacho kimeandikwa multiply your payout. Unaweza kuzidisha malipo yako kutokana na kiasi ambacho utakachokuwa umelipia kwa kiingilio. So let's say umelipia $5, ukizidisha $5 mara mbili, maana yake katika hii challenge utaenda kupata $10. Sasa kwa umenielewa, lakini ukichukua $5 ambayo umelipia ukimultiply, ukizidisha mara 5, maana yake katika challenge utaenda kupata $25. Then ukilipia $10, na katika challenge utaenda kupata $50. I hope hapo utakuwa umeelewa. So let's say kwa mtu ambaye atakayelipia $100, sasa nikija kwenye $100, kwa mtu atakayelipia $100 akizidisha $100 yake kiingilio chake mara 10, manake mwisho wa challenge ana uwezo wa kutengeneza $1,000. So assume kwa kuweka 200,000 unaweza kwenda kupata mpaka 2,500,000 ikawa faida yako kwenye hii challenge. Unaweza ukaona ni challenge ambayo inakupa opportunity ya kutengeneza pesa ambayo itakusaidia kama mtaji. So let's say kwa mtu ambaye atakayelipia $300 akimultiply mara 10 kiingilio chake ana uwezo wa kwenda kutengeneza mpaka $3,000 katika hii challenge. So assume kwa kulipia let's say 800,000 una uwezo wa kwenda kupata mpaka milioni 7. Na mtu ambaye atakayelipia $500 ana uwezo wa kwenda kutengeneza mpaka $5,000 kama atamultiply, yes, kiingilio chake mara 10. So katika hii challenge, katika kipengele cha 4 kuna kitu kinaitwa meet the challenge target. Katika challenge yoyote kwenye masuala ya trading huwa kuna target ambazo ukizifikia ndo una uwezo wa kutoa pesa yako. Kwa lugha nyingine, katika hii challenge anasema kwamba una uwezo wa kutoa mtaji wako ambao utakaokuwa umetengeneza. Kama nilivyosema hapo awali, yes, let's say ukiwa umelipia $5 utapewa challenge, na challenge account size itakuwa ni $10,000 kwa atakayelipa $5 mpaka $500. Nitakuonyesha mbele kwa vitendo, lakini sasa hivi tuelewe ni vigezo gani ambavyo inabidi uvikamilishe ili uwe na uwezo wa kupata pesa au kutoa mtaji wako. So let's say ukichukua $5 hautakiwi kupoteza zaidi ya $40 kama utazidisha mtaji wako mara 10. Kwa hiyo maana yake hasara hautakiwi kuzidi hasara zaidi ya 40, $40. Kwa hiyo ukizidisha hasara zaidi ya 40 tayari unakuwa umepoteza challenge yako. I hope utakuwa umeelewa. Na target profit is profit ambayo unabidi uitengeneze kwa kuchukua hiyo challenge, unabidi utengeneze $179. Yes, kwa hiyo ukichukua challenge ukipata hiyo profit ya $179 hata ndani ya masaa mawili ndani ya listari moja, basi una uwezo wa kutoa faida yako. Na kwa mtu atakayelipia $200, yes, pia atakiwi kupoteza zaidi ya $40 na profit target ni ile ile 179, na ana uwezo wa kuja kupata mpaka $2,000 ambayo ni almost kama milioni 5. Na mtu ambaye atakayelipia $300 atakiwi kupoteza pia $40. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, lakini kuna utofauti. Ukipunguza multiply, yani ukiona ukiudouble mtaji wako kwa mara ndogo, basi hata viwango vyako vinaongezeka. Let's say hapa drawdown kwa mtu ambaye atakayezidisha mtaji wake mara mbili, maana yake atakiwa kupoteza zaidi ya $67 na profit target ni 133, lakini atakuja kupunguza kiwango cha mtaji. Unaona mtaji unakuwa $600 ukilinganisha na atakayezidisha mara 10 anaenda kupata $3,000. Ukipunguza kiwango cha kuzidisha, basi unaongeza kiwango cha hasara, lakini pia unapunguza mtaji. Kwa hiyo ina depend na wewe mwenyewe utachagua let's say mtaji wako uzidishe mara ngapi. So let's say baada ya kufanya maamuzi, labda unataka ulipie $300. Yes, unachokifanya ni very simple, unakuja kuclick katika button ambayo imeandikwa go. Hiki ni kipengele cha pili cha muhimu cha ni jinsi gani ambavyo sasa unaweza ukalipia na kupata hiyo challenge. Yes, tukianza kwa upande huu wa contact information, inabidi ujaze taarifa zako ambazo utakuwa unawasiliana na broker in case kwamba kuna shida yoyote imetokea. So hapa utabidi ujaze email yako. Yes, wanaandika email address. Hapa chini utabidi ujaze nickname. Tayari mimi nishajaza. Then kuna kipengele kingine ambacho kimeandikwa billing details. Kwa hapo utajaza majina yako, jina lako la kwanza. Hapo utajaza jina lako la pili. Hapa utajaza nchi ambayo wewe upo, mimi nipo Tanzania. Hapo utajaza address, sehemu ambayo wewe unaishi. Yes, then hapo utajaza mji Dar es Salaam. Hapa tena utarudia kujaza mji. Hapo utakuja utajaza post code. Unaweza ukazi Google katika post code of Dar es Salaam ukazipata kabisa sahihi, ukazijaza hapo. Hapo unaweza ukajaza namba yako ya simu, ingawa sio lazima. Hapa lugha ya mawasiliano weka English, na hapo unakuwa umemaliza katika kipengele hiko. Sasa tunakuja katika kipengele muhimu ambacho kimeandikwa your order. So tunaenda kuangalia kwamba ni jinsi gani ambavyo hiyo challenge itakavyokuwa. Wanasema kwamba account size, yani utapewa account yenye $10,000. Mimi hapa naenda kulipia hii challenge sasa hivi na nimechagua challenge yangu iwe ya lisali moja. Yes. Na wanasema kwamba aina ya challenge ni day trader challenge ambayo ni lisali moja, na nazidisha mtaji wangu mara mbili, then nalipia kiingilio cha $10. Nitalipia $10 ili kwenda kuchukua hii challenge. Kama unavyoona hapo wanasema kwamba total ni $10. Yes. Kwa hiyo na scroll kuja chini, platform ambayo nitaenda kuitumia kutrade kwenye hii challenge nitatumia MetaTrader 5. Mimi natumia MetaTrader 5, lakini unaweza ukatumia MetaTrader 4. Yes, kulingana na wewe umezoea platform ipi. Then unakuja hapa katika applicant confirmation, una click katika hizi button zote mbili kukubaliana na sheria zao. Yes, kama hivyo. Kuna njia mbili za kufanya malipo. Njia ya kwanza ni kupitia credit card kwa wale ambao wenye bank account wananielewa kwamba unaweza ukaja ukajaza taarifa zako hapa za benki na ukafanikiwa kulipa gharama ya kuingia katika challenge kupitia akaunti yako ya benki. Na njia ya pili ni kupitia pay with crypto. Hapa ni kwa wazee wa cryptocurrency, watu ambao wenye exchange, wenye coin, sarafu nikimaanisha. Unaweza pia kulipa kupitia sarafu, na sarafu ambazo utatumia kulipa ni kama Bitcoin, Litecoin na sarafu nyingine. So let's say mimi hapa nataka nilipe kupitia sarafu, kwa na click hapa pay with crypto. Yes, then nakuja hapa chini na weka tick katika please, nimekubali sheria zao na kila kitu. Then nakuja na click katika button ambayo imeandikwa place order. Baada ya kubonyeza pale katika place order, imeleta katika ukurasa huu hapa, na katika ukurasa huu naenda kuchagua aina ya sarafu ambayo nitatumia kulipa, na hizi ni aina ya sarafu ambazo unaweza ukatumia. Kuna Bitcoin, kuna Doge, kuna USDT, kuna USDT TRC20, USDT ERC20, but mimi nakushauri unaweza ukatumia USDT ERC20 ambayo utalipa kwa USDT 10.6. Kwa atakayetumia USDT TRC20 ataenda kulipa USDT 12. Kwa hiyo ni vizuri ukitumia USDT ERC20. Kwa hiyo una click hapa katika ERC20. Yes, baada ya kuclick hapa katika ERC20 unakuja katika ukurasa huu huku, make sure umejaza hapa address zako kila kitu, then una click katika button ambayo imeandikwa complete checkout hapo chini. Ukisha click hapo katika complete checkout itakuleta katika ukurasa mwingine, na katika ukurasa huu hapa nimekuja kupewa address ambayo nitakayotumia kufanya malipo. Kwa watu ambao wanaelewa masuala ya cryptocurrency, unajua kwamba ili uweze kuhamisha USDT lazima utumie kitu ambacho kinaitwa address, na hii hapa ndio address ambayo nimepewa ya USDT ERC20, na inahitajika nilipe USDT 10.64 ambazo zinabidi zije huku kulipia gharama ya challenge, na muda ambao unahitajika nihakikishe kwamba nimefanya malipo ni ndani ya masaa 2, nihakikishe kwamba nimefanya malipo. Kwa hiyo naweza nikakopi address au nikachukua simu yangu nikaingia katika exchange yangu, then nikaja nikaskani hii code hapa juu, hii wallet, na nikafanya malipo. Sasa kwa wewe ambaye hujui kufanya malipo kupitia mfumo wa cryptocurrency, usihofu, nina video ambayo nishaifanya before. Katika hiyo video nimeelezea kila kitu, jinsi ya kufungua exchange, jinsi ya kuweka hela, jinsi ya kufanya malipo. I hope kwamba kwa wewe usiofahamu ukienda kuangalia hiyo video itakufaa, na hiyo video nimekuwekea link yake chini hapo katika description hapa chini, description ya hii video, yani nikimaanisha kwamba chini ya hii video nimekuwekea hiyo link, ukiklik utaenda kujifunza jinsi ya kufanya malipo, na pia mwisho wa video hii nakuwekea hiyo video ya kufanya malipo ambayo I hope itakusaidia. Tumia ujumbe hapo, wanasema kwamba thank your order has been received, na wanasema kwamba you should receive an email with your account detail. Kwa maana yake watanitumia email ambayo email itakuja na account detail ambazo nitaenda kuzijaza katika MetaTrader 5 yangu ambayo nimechagua. Kwa hiyo zitakuwa ni detail za account yangu. Kwa hiyo naenda kukuchukua kukupeleka katika email kukuonesha email ambayo nitakayokuwa nimepokea. Okay, wamenitumia email hii hapa, wanaambia kwamba welcome to 8 Cup Challenge, you are ready to trade, na hapa wanaambia hey John, wananiambia kwamba account yangu ya dola 10,000 ipo tayari, na wananiambia kwamba muda wa kutrade ni lisaa 1. Yes, kwa nikiscroll kuja huku chini wamenitumia details za account yangu, nikimaanisha kwamba details hizo ambazo nitazichukua kwenda kuzijaza katika MetaTrader 5 yangu. Kwa hiyo hizo ni personal, siwezi kuzionyesha, lakini nimetumiwa hizo detail. Yes, kwa hiyo nitakachokifanya nitazichukua hizo detail na kwenda kuzijaza katika MetaTrader 5 yangu. Pia nitakuonesha baada ya kuzijaza na kupata akaunti yangu. Yes. Baada ya kupokea hizo detail katika email yako, hizo detail zitakuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kitakuwa login, kipengele cha pili kitakuwa password, kipengele cha tatu kitakuwa server. Na nimeshindwa kukuonyesha hizo detail kwa sababu kama nilivyosema ni personal information zangu, siwezi kuzishare. So utakopi kipengele cha tatu ambacho kitakuwa server, then hiyo server utakuja kuipaste hapa katika MetaTrader 5 ambayo mimi nimechagua, au ukichagua MetaTrader 4 kulingana na app yoyote utakayokuwa umechagua kule kwenye challenge. Then baada ya kupaste hiyo server watakuletea hapa 8 Cup Global Limit. Kwa hiyo utaclick katika 8 Cup Global Limit na unaweza kuona kwamba server ni 8 Cup Global Live. Yes, kwa naenda kupewa live count. Then hapa kuna vipengele viwili ambavyo nabakisha kuvijaza ili niweze kuingia katika akaunti yangu. Kipengele cha kwanza ni login, hiki pia nimepewa kule katika email, na kipengele cha pili ni password ambacho pia nimepewa katika email. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kucopy na kuja kuvijaza hapa. Baada ya kuwa nimefanikiwa kujaza hapo login detail yangu na password, na kuja kuclick katika button ambayo imeandikwa done. Yes, na nasubiri akaunti yangu iweze kusoma. Yes guys, na kama unavyoona hapo kwamba akaunti yangu ya dola 10,000 hiyo hapo inasoma hapo. Kwa sasa hivi naweza nikatrade hapa pair yoyote ile, na nikifikisha vile vigezo ambavyo nimewekewa, nikimaanisha kwamba profit target, yes, ambayo nimepewa kule, nikiweza kuifikisha basi ninaweza nikatoa faida yangu muda wowote guys. Very simple. Ukiangalia akaunti yangu ni hii hapa live. Yes, unaweza kuona hapo 8 Cup Global Live ni challenge hiyo hapo ya dola 10,000. So very simple. I hope kwamba mpaka ukifikia hapa tayari utakuwa umeshaelewa challenge, utakuwa umeshajua ni jinsi gani ya kulipia hiyo challenge. Ikitokea kwamba una shida, unaweza ukan DM kupitia linki ya group la Telegram nimeweka hapo, au ukanitumia email, yes, nikakusaidia. Yes, kwa hapa inabakia wewe na maarifa uliokuwa nao ya trade kuweza kutrade na kupata mtaji ikitokea kwamba umefanikiwa kufikisha vigezo ambavyo utakavyokuwa umepewa. Yes, bye bye.